Hii ni utamu ya Nairobi. Hapa ndio tunasema na inafanyika. Ukiwa kesho ati mtu atakuja hapa, ikiwa kesho mtu atakuja hapa, tutafanyia nini? Tunafanyia nini? Tunafanyia nini? Asante sana, sisi tuko kwa broad-based government.
Mheshimiwa Elachi, Mheshimiwa Elachi, Mheshimiwa Elachi, Dagoretti North, Mheshimiwa Elachi.
Haya haya vijana, Happy New Year, Happy New Year. Leo tumekuja kusema tuko tayari kutembea safari na party leader wetu Oburu Odinga. Leo tuko Kamkunji, mahali baba alikuwa yuwakuja, anawasikiza na anasema jinsi safari inaenda. Safari ya ODM hasa hapa Nairobi ni safari ya broad-based. Usidanganywe na mtu. Nairobi kuna farasi mbili peke yao, watu wa broad-based, watu wa kwenda nyumbani, watu wa kwenda kule. Sisi tuko pale, baba alituacha. Mundu muluya, mundu muluya senjera bwana. Ndakakubaya baya mu Nairobi omo. Khulanyola butinyu, khulanyola butinyu. Musakho lulingo ririshiri. Bana beru, mwikhale mu ODM, mubarikiwe sana.
Mheshimiwa Oluoch kutoka Mathare. Mheshimiwa Oluoch.
Aya, ODM! Mambo niko nayo ni matatu peke yake. Chama ni ODM. Party leader wa chama ni Dr. Oburu Odinga. Chairman wa party ni moja, Odiso Nyawang'aya Gladys Wanga. Kwa hivyo sisi kutoka Mathare na Nairobi tunaunga azimio ya chama kwamba twende tuzungumze na wale wengine. Asanteni sana na Mungu awabariki.
Mheshimiwa Kaitan, Northeastern, fungulia huyo hapo.
Harambee! Harambee! ODM! Sisi leo tumekuja hapa, tumekuja na party leader, tumekuja na leadership ya party, na sisi wote tuko behind broad-based government. Kama wewe uheshimu party leader, kama wewe ulikuwa unaheshimu baba, lazima uheshimu Oburu Odinga. Kama ulikuwa unaheshimu baba, lazima uheshimu Gladys Wanga. Kama ulikuwa unaheshimu baba, lazima uheshimu Junet Mohamed. Lazima uheshimu Governor Abdul Samad. Lazima uheshimu Governor Arati. Lazima uheshimu leadership wa ODM. Huwezi kutuambia ya kwamba ulikuwa unaheshimu baba na huwezi heshimu Dr. Oburu Odinga. Wewe ulikuwa unatudanganya. Ulikuwa unadanganya ODM. Ulikuwa unadanganya baba. Ulikuwa unadanganya leadership wa ODM. Kama ulikuwa unaheshimu baba, lazima uheshimu leadership wa ODM. Baba yetu sasa ni Dr. Oburu Odinga. Mimi ni Mheshimiwa Hussein Weitan, nimechaguliwa kutoka Mandera. Hii party unaiona, hii chama ni chama ya Kenya nzima. Hii ni chama ya Kenya nzima, si chama ya area moja. Kama wewe unafikiri ya kwamba hii ni chama ya watu few ama regions kadhaa, umepotea. Kwa hivyo sisi tukiwa leadership wa ODM, kama members of parliament wa ODM, tuko behind the decision of the Central Committee. Tumekubali kusupport decision ya Central Committee na tumekubali kusupport broad-based government. Baba ametuacha hapo na tuko hapo. Asanteni sana.
Kwa niaba ya chairman wote 17.
ODM.
Hebu muonyeshe mkono Nairobi ili party leader aone. Sisi kama Nairobi niko na machairman 17 na mimi nimewakilisha leo, manake party leader ako hapa. Nasema hivi, party leader, sisi tuko nyuma yako Nairobi, na wewe ukuwe huru Nairobi, ukiwa ukitembea, machairman wote 17 wako nyuma yako pamoja na mama chairperson wetu. Asante. Wangapi wa ODM hapa? Wangapi wa ODM hapa? Wangapi wa ODM hapa? Sawa. Kwa niaba ya chama chetu hapa Nairobi tunamkaribisha wa party leader Daktari Oburu Oginga. Wangapi wanamuunga mkono? Wangapi? Nataka baba juu, baba hapo. Asante. Ya pili, yale resolution zilipitishwa Kilifi, sisi kama Nairobi tumekubali ziende hivyo vile walipitisha. Wangapi wanasema sawa? Sawa. Sawa. Ya mwisho, sisi tuliwachwa kwa broad based government, na hapo ndio tuko na hapo ndio tutakuwa. Yale Oburu Oginga atatuelekeza ndio tutafuata, na tuko ndani ya broad based ikiongozwa na William Samoei Ruto. Mungu awabariki. Nairobi oye! Nairobi oye! Asante, nakaribisha chairperson wetu Gladys Wanga.
Haya, sawa sawa. Nairobi hoye! Nairobi ria! Vijana ra! Chude chude! Chude chude! Kibra hoye! Nione wale watu ambao wamekaribisha party leader Dr. Oburu Oginga hapa Kibra. Naomba mketi tafadhali, nataka kumwalika party leader. Mheshimiwa Orero, Catherine, watu wote waketi tafadhali, nimkaribishe party leader. Tafadhali sana. Ken, tafadhali sana. Wacha, unajua kuna wale ambao wamesema ati chama cha ODM imekufa hapa Nairobi. Nyinyi bado ni watu wa ODM? Mko ndani ya chama? Wacha nione kwa kofia wale ambao wako ndani ya chama cha ODM. Nyamaza kidogo boss, kidogo tu. Niko hapa na wabunge. Hawajazungumza lakini nitawatambua. Hapa kuna Mheshimiwa Aduma Owuor. Hapa kuna Mheshimiwa Fatuma Full Network. Hapa kuna Mheshimiwa Hamida. Hapa kuna Mheshimiwa Rosa Buyu. Hapa kuna Mheshimiwa Boyd Were Ong'ondo, last born wetu. Kwanza nasema pole sana kwa kumpoteza baba. Baba wetu alikuwa kiongozi wetu, alikuwa ndio anatuongoza, ndio anatuonyesha njia. Ya pili, nasema pole sana kwa kupoteza chairman wetu hapa Kibra, Bwana Agalo. Poleni sana wana Kibra kwa hiyo msiba. Ya tatu, nasema pole sana kwa wale watu ambao leo wamebomolewa huku Kibra. Poleni sana, na tuko hapa kusema pole na kusema ya kwamba kuna msaada ambayo sisi kama wanachama tutaletea wale watu ambao wamebomolewa hapa siku ya leo, ndio wapate msaada, ndio wapate kujijenga, ndio wapate kuendelea mbele na biashara na maisha. Yule ambaye ametuletea msaada anaitwa Bwana Okech. Nataka aseme jambo moja kuhusu hiyo msaada, alafu tuendelee.
Ndio hiyo hiyo hiyo. Mandugu zanguni hapa waliohudhuria leo, ninachowaambia kwamba tumekuja hapa kuanzisha rasmi Ilichotuleta hapa, mnajua hii kiwanja ni ile kiwanja baba alikuwa anaanzishaga rasmi maendeleo ya ODM. Declaration yoyote baba alikuwa akianza anaanzia hapa. Sasa kwa leo tumefika hapa kuanzisha rasmi kuendeleza broad-based government na Ruto two term. Kwa sasa kwa wale watu walioumia, nimekuja hapa, wale waliobomolewa manyumba leo Kibera pamoja na Lang'ata, tunapeana milioni 1 kwa Lang'ata na tunapeana 1 million kwa Kibera. Na jamani, wote tukae kwenye broad-based government, mambo ni two term. Ruto 10 bila break, two term, Ruto 10 bila break. Asanteni sana.
Haya, asante vijana, nyamaze kidogo kwa sababu tumekuja kwa jambo kubwa zaidi. Sisi kama wanachama wa ODM, mimi kama mwenyekiti wa kitaifa wa chama chini ya party leader wetu Dr. Oburu Oginga, mumejua tumepoteza kiongozi wetu, na sisi tuliketi kama Central Committee, National Governing Council, na tukasema ya kwamba kiongozi wetu kwa sasa ambaye atatuendeleza mbele awe ni Dr. Oburu Oginga. Nataka kuona kwa mkono wale watu wote ambao wanamuunga mkono Dr. Oburu Oginga kama party leader wa chama, mkono mkono mpaka huko nyuma. Asanteni. Tumekaa chini kama wanachama, tunajua baba alituacha ndani ya broad-based government, lakini sisi kama ODM, sisi ndio chama kikubwa zaidi south of Sahara and north of River Limpopo. Kwa hivyo saa hii tunataka wanachama walinde ground. Wafanye nini? Wafanye nini? Wafanye nini? Nikisema ODM tuko tayari. Ya pili, ODM linda ground. ODM! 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 ODM ria! ODM fire! Vijana fire! Vijana ria! Alafu tumesema juzi ya kwamba sasa tumempatia nguvu zote our party leader Dr. Oburu Oginga. Ya kwanza ya kuhakikisha ya kwamba ile 10 point agenda imefikishwa, ya kuhakikisha ya kwamba wale vijana wetu na familia ambao walipoteza watu wao wamepata compensation, ndio wapate kusaidika. Ya pili, yeye party leader wetu aanzishe mazungumzo na vyama ambazo ziko like minded, ikianza na chama cha UDA, kwa sababu tuko ndani ya broad base. Wangapi wanakubaliana na hiyo vile tumesema? Asanteni sana, hiyo ndio jambo yetu kwenda mbele. Na sasa nataka nimkaribishe kidogo. Nimepewa matangazo ya kwamba ile pesa ya Kibera itakuwa na Mheshimiwa Orero na ile pesa ya Lang'ata itakuwa na Jalango. Ya watafikisha, watafanya na chairman wa hapa. Wacha sasa nimwalike azungumze na nyinyi, Deputy Party Leader, Governor wa Kisii,